Pata potea. Pata potea.
Ana wenge la iPhone, si smartwatch namna gani vipi huyu jamaa?
Amefika fika chuo kikuu.
Mimi sinashangaa babu.
Ah, jamani siamini oh. Hongera.
Mimi naitwa Mo UDSM Finest, mtoto wa Baba Levo.
Pata potea.
Yo, ebana ni aje? Assalamu alaikum Tanzania, kama kawa kama dawa, ni mara nyingine tena kupitia Wasafi TV. Hii hapa ni Pata Potea. My name is Duja au vibana, na leo nimedondoka maeneo ya Chuo Kikuu Dar es Salaam. Nimekuja kupata na kupotea na washikaji wa maeneo hapa. Kama unavyoona, yaani usione kama wamevaa nguo za kimichezo michezo ukaona kama sio wasomi. Ni wasomi, ni watu wenye elimu zao, ni watu wenye akili zao. Kwa hiyo wewe tulia hapo, unaweza ukapotea usipopata au vibana. Jamaa kwema? Kama kaa au vipi? Ehe, sasa naomba niwaambie kitu kimoja wanafunzi au vibana. Leo tumekuja na zawadi. Kuna zawadi ya simu ile pale, kuna smartwatch mbili zile pale na zingine zipo kwenye gari. Sawa sawa eh? Hizi simu na smartwatch zinatoka kwa jamaa ambao wanaitwa iPhone Store Mwenge, maeneo ya Lufungira pale au vipi? Ukiandika Instagram iPhone Store wanakuja, wanapatikana maeneo ya Mwenge, Lufungira pale. Na by the way, hawa jamaa wako na ofa kubwa sana. Au vipi? Unaweza ukalipa 40% ya simu ambayo wewe unaitaka kwanza, alafu kiasi kinachobaki unalipa kidogo kidogo ndani ya miezi 3 ama wiki 12. Hiyo nayo ni ya kushindwa hiyo? Hiyo nayo ni ya kumshinda mtu kweli? Ya washindi si ndio? Eh bana, sasa game yetu ya leo iko hivi. Watazamaji wa Wasafi TV Pata Potea au vipi bana? Kuna kufuri tatu pale kwenye mlango kama ambavyo mnaziona. Mmeziona vizuri si ndio? Hizi kufuli zote zina funguo zake. Mheshimiwa Rais atakuja hapa, atatuhakikishia, atafunga, alafu tunachukua hizi kufuli tunazichanganya kwenye hichi kidude hapa. Hapa kuna funguo zingine, sawa? Tutaweka watu wawili hapa ndani, kila mmoja achukue funguo, afungue kufuli zote tatu ndani ya dakika 2. Ila anatakiwa uanze na kufuli ndogo, sawa? Kufuli ndogo, alafu hii baba yao unakuja kumalizia mwishoni. Ukimaliza ndani ya dakika 2 unaondoka na simu hii hapa mpya kabisa hii hapa, iPhone X kutoka iPhone Store Mwenge. Nadhani tumeelewana, si ndio? Tumeelewana vizuri? Okay, sawa. Kwa heshima na taadhima kubwa sana tunamkaribisha Mheshimiwa Rais wa Chuo Kikuu Dar es Salaam aje hapa kutufungia kufuri zetu, kisha twende pale tukachanganye ili mali tuweze kupata na kupotea. Kuna galongolongo hapa, kila kitu kito live and direct. Mheshimiwa, karibu sana. Makofi kwa mheshimiwa. Mheshimiwa, vipi?
Aisee, safi sana.
Habari ya Chuo Kikuu Dar es Salaam?
Hapa ni kwema kabisa, kama unavyoona hali ni shwari, amani ya kutosha, wanafunzi wapo, ndiyo tu.
Naona na wamependeza vizuri, wamenawiri vizuri. Of course wanavutia. Siri ni nini?
Asili hapa sisi ni amani, tunapenda sana michezo, tunapenda ku refresh mind, na ndio maana unaona viwanja vyote huko wanafanya mazoezi, wanazingatia amani na vile vile wana heshima kubwa sana. Ndio maana watu wanaacha vipindi wanarudi mabwenini, lakini inapofika jioni muda kama huu tunaimarisha afya, tunakuja viwanjani, naona kama kule chini viwanja vimejaa, tunapiga michezo. Yes.
Basi sawa mheshimiwa, bila kupoteza muda nadhani ungetuhakikishia zoezi letu hapa. Tafunga hapa, tutachomoa. Makufuli yashafungwa, sasa naomba uchomoe funguo moja moja tuweze kuchanganya. Jamani, tumefungua, tumeona. Rais amehakikisha hiyo eh? Inafungwa. Ta da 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 da. Inachanganywa hapo. Kila kitu kitu live and direct. Mmeiona jamani? Funge hiyo. Jamani, ya tatu umeiona hiyo eh?
Mix mix hapo. Ewa. Haya. Sawa mheshimiwa. Mheshimiwa Rais anarudisha hapa. Eh bana, si tumeona? Kila mtu kajionea, si ndio? Haina kalongolongo, haina hichi kinakaa tu wazi hivi hapa. Niongeze ongezee kidogo. Naongeza ongezea kidogo yani. Ah, wewe tulia, hii ndo sheria. 1 2 3, nikipuliza filimbi tunaanza. Ndani ya dakika 2 mwe mmaliza zoezi au vipi? Atakayefanikiwa kufungua kufuli ndogo mbili ndani ya dakika 2, lakini kama kufungua ile ya tatu muda ukawa umemuishia, yeye anaondoka na smartwatch. Sawa? Ukimaliza kufuli zote tatu ndani ya dakika hizo 2, unaenda na funguo moja. Ukiona umeshindwa narudi, funguo unashika moja mkononi. Sawa? Tumeelewana? Ukiona hajafungua unarudi unachukua nyingine. Hujafungua unarudi mpaka umalize. Sawa sawa eh? 1 2 3. Wamerudi. Twende tena. Chuma professional wa kamera huyo. Wamerudi. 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 Hautaki kuacha funguo kwenye kufuli. Ah, imefunguliwa kufuli moja. Amefungua kufuli moja. Bado ya pili. Na muda unazidi kuondoka. Muda unakimbia. Muda naona kama uko mlimani. Muda ni kweli uko mlimani, yani unatiririka. Kashindwa. Anarudi. Kashindwa. Anarudi. Ameshindwa naye. Anarudi. Ehe. Stop, ngoja ngoja. Ngoja kwanza ngoja. Ngoja ngoja ngoja, stop stop. Bana, kuna mistake imechezeka hapa. Sasa jamani, msilivute mpaka mtakuja kuliharibu, mtaling'oa sasa. Stopwatch simamisha hapo. Sawa. Msiling'oe jamani. Sasa mnatupa kazi ya kuweza tulifungue tena ili tulifunge. Si umeelewa hapo? Wameling'oa. Ngoja. Bana. Alifungua hili nani? Wewe ndio umefungua? Haya, rudi kule tuje tena. Eh bana, aliyefungua kufuli juu tumemwona. Tumemkariri vizuri, si ndio? Okay, sawa. Stopwatch tunaendelea, 1 2 3. Usivute sasa, ndio maana unang'oa. Hasira hizi unamwekea nani ndugu yangu? Dakika sekunde ngapi zimebakia hapo?
Pata potea.
Mheshimiwa Rais unasema?
Gender balance, tuangalie gender, hata wasichana pia wafanye, wakitoka wasichana wanaingia tena wavulana, to maintain gender, kwa sababu hata policy ya chuo inahitaji kuenroll both.
Kwa mamlaka ulionayo na kwa uwezo wa kisheria ulionao, mimi sina namna yote ya kulipinga hilo. Wasichana wameingia. Mambo mzima, unaitwa V Money.
Poa. Mzima. Vanessa. Yeah.
Ndio wanakuita pachuo, si ndio?
Ndio.
Na unafanana naye kiukweli.
Ajabu. Sawa.
Au uone kama mmefanana?
Eh, tumefanana.
Sawa. Asalamu alaykum ustadhat.
Waalaikum salam.
Mzima.
Mzima.
Ukute wewe ni mtu ambaye sisi tunamfahamu maarufu, ila kwa sababu ya hichi kiuno ulichokiweka hapa tukashindwa kukutambua. Haiwezekani kwa hivyo.
Hapana, haiwezekani.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Farha. Farha.
Farha.
Eh.
Okay, sawa. Nadhani mchezo nauelewa, si ndio? Eh? Basi karibu sana hapo. Naomba msichanganye hizo funguo. Funga hicho kidude. Kifunge. Ehe. Funga kama hivi. Haya. Vanessa chukua hiyo. Changanya. Ehe, V anachanganya, V anachanganya. Haya, wacha hapo. Fungua tuondoke. Kisikia 1 2, ngoja taratibu.
Baada ya kusikia filimbi tunaondoka, sawa? Baada ya kusikia filimbi, 1, 2. Hatari Vanessa. Vanessa namna gani pale? Vanessa na Ustadha ati leo si mchezo. Dakika zinaendelea kuyoyoma. Dakika zinaendelea kuyoyoma. Dakika zinaendelea kuyoyoma. Dakika zinaendelea kukimbia. Namna gani pale? Namna gani pale? Bana, sekunde 50 zimebakia. Sekunde 50. Sekunde 50 zimebakia. Namna gani pale? Namna gani pale? Sekunde zimebaki ngapi hapo? Sekunde 20 zimebakia. Sekunde ni 20 zimebakia. Yaani hawajafungua hata mmoja eti.
Fungua anafungua. Hamna kufuli anafungua.
Hajafunguliwa hata lolote.
Hamna mshindi.
Hawa hawana bahati kabisa. Yaani Vanessa na sekunde ngapi zimebakia? Sekunde 10 zimebaki. Yaani hawa ni namna gani hawa? Hawana. Yaani ndio wamefungua hapo. Hongera lakini. Haufanyi mazoezi. Umeona jinsi umeona anavyowema? Pole. Pole sana.
Pata potea.
Chap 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 chap. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ehe. Safi kabisa bana. Tumeona hapo eh? Okay, sawa, tukisikia filimbi tunaamsha popo au vipi? Ndani ya dakika 2 mwe mmemaliza. Tunda lile pale linasubiria nyie tu. Bana, hiyo ni raundi ya tatu hiyo. Raundi ya kwanza alikuja watoto wa Baba Levo hapa wamekula za uso. Raundi ya pili wakaja wadada wamekula za uso. Sasa ngoja tuone raundi ya machiziboti inakwenda kwa kuwaje hii. Raundi zipo mpaka simu iondoke, yani hapa mpaka asubuhi. Raundi ipo mpaka nani kafungua? Nani kafungua? Amna aliyefungua? Nani kafungua? Sekunde 50 zimebakia juu ya ubao. Sekunde ni 50, wameshindwa. Wanaenda tena. Mungu wangu, namna gani pale? Amerudi tena. Amerudi tena. We, imekataa hiyo baba. Anashuka chini. Hautakiwi kushika funguo mbili mkononi, funguo ni moja. Anaona we, hapana. Ameenda tena. Sekunde ngapi zimebakia huko? Sekunde ngapi zimebaki? Sekunde 30. Hiyo ni bahati. Hiyo ni bahati. Hiyo ni bahati. Mbona kama umetaka kusanda, usisande. Usikate tamaa. Hapo hapo mlipo. Yaani nyie naye hamna bahati kama wale wadada.
Nyie naye hamna bahati kama wale wadada.
Pata potea.
Eh bwana mkurugenzi hapo, Baba Levo team, wakina dada. Mbona hizi funguo mmeziweka zote upande mmoja? Hebu changanya bwana. We vipi? Ehe. Okay, sawa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe wanakuita nani?
Tausi. Tausi.
Tausi kama wale wa Ikulu wale.
Eh, hawa.
Naona walivyochanua. Mambo mzima?
Poa. Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Khadija.
Ah, Hadija huyo. Hoe, baba naye umeona huyu Hadija kutoka Chuo Kikuu Dar es Salaam. Dija Bebe, nakubali sana. E bana, ndani ya dakika 2 tunaomba mfanye zoezi letu kama ambavyo tumekubaliana ili muweze kuondoka na tunda lile pale, sawa eh? Mimi na kaza zangu pembeni hapa nakuwa kama shahidi tu. Sina huo muda. Anzisha saa baba. Okay. 1, 2, 3. Jitahidi Hadija. Hadija vipi wewe? Wewe Hadija vipi? Taratibu jamani, msije mkakata na kufuli zenyewe. Na by the way hizi kufuli ziliagizwa kutoka China. Kufuli ni zimetoka China moja kwa moja. Ameshindwa. Ameshindwa. Amerudi tena. Tausi anajaribu tena chini Tausi. Tausi ameshindwa. Anakuja tena Hadija anapanda juu. Hadija akapanda juu. Ah, juu kumemshinda. Amerudi tena chini. Ah, we subutu. Ah, subutu. Ay, akaona wewe usiwe tabu. Amerudi tena. Ameenda tena. Yaani hapo ni mwendo wa juu chini, chini juu. Mpaka kieleweke. Ibana, sekunde 27 zimebakia mpaka saa hizi. Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters. Namna gani pale? Adija unaniangusha Adija. Ah, Adija. Tausi namna gani? Ah. Sekunde ni 5 zilizobakia. Wacha tuone maajabu ya Mwenyezi Mungu. Adija. Adija. Vipi bi Adija?
Safi.
Shida ni nini?
Tumekosa funguo.
Mmekosa funguo. Sasa mbona kina Adija wenzako hawako hivyo? Kina Adija wenzao wamechangamka, wajanja.
Pata potea.
Hawa ni viongozi wa hapa chuo. Naomba kila mmoja ajitambulishe kwa majina na kwa nyadhifa aliyokuwa nayo hapa, alafu tuone kwamba viongozi wataweza kuwabeba wanafunzi wengine au namna gani. Eh bana, vipi?
Safi na kueje?
Naomba ujitambulishe kwa majina na cheo chako.
Mimi naitwa Nyingise Msifu, ni katibu mstaafu wa COAF.
Ah, ni katibu mstaafu wa hiyo, nadhani itakuwa tu ni hiyo ni short term.
COAF.
Sasa long
Agriculture and Food Technology.
ni mambo ya kilimo na teknolojia na vitu vingine kama hivyo. Nilisoma sema nilishia njiani ndio shida. Mheshimiwa vipi?
Ya fresh.
Unaitwa nani na cheo chako ni nani?
Naitwa Mahali Andrea Sixbert, ni katibu mkuu kiongozi.
Yaani ukisikia maana katibu mkuu kiongozi ndio mtu ambaye anashughulika na shughuli zote za Mheshimiwa Rais. Yaani rais anashusha maagizo kwa hiki chuma hiki pale kwenye ofisi ya rais. Alafu anachokifanya yeye ni utekelezaji wa kila alichoambiwa. Kama nimekosea niambie.
Ya uko sahihi kabisa.
Umeona jinsi gani nilivyokuwa makini? Pata potea hiyo.
Imo. IQ imo baba.
Eh bwana sawa. Zimeshachanganywa na rais ndio eh? Haya, mimi nakaa pale mbele kama shahidi, napiga filimbi, tunaomba mwakilishe vizuri wanafunzi wenu bwana. Msiwaangushe bwana. Au vipi? Sawa. Ehe. 1, 2, 3. Funguo ni moja moja mkononi. Watembea kiongozi. Hata mwendo wao siona mwendo fulani wa kimamlaka yani. Mwendo nione inakuwaje mheshimiwa mara kateleza kadondoka. Hata umeona hata akikimbia yani. Ukimbiaji wa kama twiga. Funguo msitenganishe.
Funguo usitenganishe. Funguo weka pale ulipochukua. Hiyo ni mambo ya bahati hayo. Ni mambo ya bahati. Usitenganishe funguo jamani. Haya ni mambo ya bahati. Kwa mtaka mwishane na Mungu. Hivi ni vitu vya kubahatisha, si ndio? Mbona wewe ulipata? Sasa ikitokea mshindi hajapatikana, acha nikunong'oneza wakati tunaendelea. Yule ambaye alifungua kufuli moja peke yake, wengine hajapata, yeye ataondoka na smartwatch pale. Yaani hawezi kubaki hivi hivi. Au unasemaje?
Kwa nataka mrudishe simu huko kwenye nanili yake.
Alhamisi tunakuja tena mpaka tupate mshindi, kishindikana tunakuja tena hata kama miaka 6 tutakuja tu.
Hiyo simu mnipe bwana.
Sawa. Utakuja dukani pale Mwenge. Ah, waheshimiwa wako adoado sana waheshimiwa. Waheshimiwa wako adoado. Nyinyi mkiweka pembeni mimi narudisha pale pale.
Ili uamini kama sisi watu wa makaratasi uje ucheze pata
Sekunde 45 zimebakia. Waheshimiwa, inaonekana hata kipindi cha kampeni walikuwa watu wadodo. Hawapati. Kufuli imedondoka eh? Stop, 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 stop. Ngoja. Mheshimiwa subiri hapo na mheshimiwa katibu mkuu. Ngoja turudishie kufuli hapo. Funguo si aliweka rais. Bana, sasa tuendelee na sekunde ngapi zimebaki? Ngapi? Eh bana Tulipokuwa tumeishia zilikuwa zimebaki sekunde 30. Tunaendelea nazo sawa? Tuondoke baba. Ah, viongozi hao. Ni mambo ya vyeo hayo. Muda bado. Viongozi nao kwa bahati mbaya sana wametoka patupu. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa bahati mbaya sana. Kwa bahati mbaya sana viongozi nao wametoka patupu.
Tena huyu ni katibu mkuu kiongozi, ni mshauri wangu kwa kweli. Da, sijui imetokeaje calculation zake, na ni mchumi wa mambo ya kilimo. Sasa nashangaa kilimo kimekwama, uchumi umekwama, katibu mkuu kiongozi kwa
Unaona lazima upate wasiwasi katika mambo yenu au hujapata wasiwasi?
nimeanza kupata wasiwasi kubwa sana kwamba kama hapa
Inawezekana mambo yakaharibika muda wote.
mambo yanaweza yakaharibika.
Basi poa mheshimiwa, ni mambo ya michezo. Eh bana, hii hapa ni Pata Potea kutokea Chuo Kikuu Dar es Salaam. Hii hapa ni Wasafi TV. My name is Duja. Kama kawa kama dawa, waga na hapa kila siku za Alhamis kujimwaya mwaya na kujigwaya gwaya. Mimi nakula raha tu, nasikia utamu tu. Pata Potea baby, Duja boy. Oya, hii imechanganyika sio? Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Kismat.
Ah, kwa sababu jina lako Kismart ndio maana unalinga. Unalingia jina sio?
Yeah.
Sawa Kismart. Blaza vipi? Simama. Unaitwa nani mtu mzima?
Naitwa Frank Tiba George. Ya, nimejiandaa kushinda hapa. Nasubiri hapa, nipo na dadangu hapa, nataka tufanye mambo hapa. Chukue iPhone hapa.
Umejiandaa kushi?
Kushinda.
Na uhakika unao?
Ya, nina.
Sawa. Mmechanganya vizuri. Mbona mmetenganisha sasa? Ah ah, acheni mambo yenu. Nyie vipi bwana? Yetu wametenganisha. Wanafanya wanaleta uhuni hapa. 1 2 3. Funguo moja tu mkononi. Anakimbia vile kama yani ameshafanikiwa.
Smart akafungua. Eh bana, huyu kumbe jina lake na tabia zake zinaendana. Kweli huyu mtu ana kismati. Hi hi. Afu muona mwendo wake, yani kama hataki yani. Kama hataki, yani watu kama hawa kwenye maisha wanakuwa noma. Ah, iwe hiyo kismati hiyo imekataa. We subutu. Hiyo imekataa hiyo. Sekunde 50 zimebakia. Watu wa muda wanasema sekunde 50. Sekunde 50. Sekunde 50. Kacha kacha. Kacha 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 kacha. Ah, subutu. Amerudi tena. 3 30. Sawa. Sekunde 26 zimebakia. Sekunde 20 hairuhusiwi kuhamisha. Acheni ujanja, rudisha pale pale ulipotoa. Nyie vipi? Huyo ndo kismati kwanza, kama yani kama vile kama hataki. Kismati sasa, wacha tuone kismati. Ta kacha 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 kacha. Kajichoma jamani, pole, ndio mambo yapata potea hayo. Ngoma imeshia hapo. Kiss kama mate. Kismati, asante sana.
Pata potea.
Tumepiga raundi 5 hapa au vipi? Ila katika raundi 5 kuna watu watatu katika kila raundi waliweza kufungua kufuli moja moja. Mwanzoni tulitaka kwamba wakibaki watu wawili au vipi? Mmoja apate saa, mwingine apate saa. Lakini kwa sababu wameongezeka wamekuwa watatu pamoja na dada Kismati mwenye mwendo wake kama twiga. Hawa watakuja wote kwa watatu kwa pamoja hapa. Sawa sawa eh? Atakayeweza kufungua hata kufuli moja tu anaondoka na saa yake hapo hapo immediately kutokea pata potea. Hatuna longolongo, hatuna bwana wale watu Baba Levo mdogo. Zama ndani hapo. Ostazati choma ndani hapo. Kismati nawe choma ndani hapo. Pasha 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 choma. Pasha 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 choma. Ofa pia tumeongeza dakika moja, kwa sababu sio dakika 2 tena, ni dakika 3. Au vipi? Yaani ulikifungua hapo hapo na tumemaliza hapo hapo na unabeba pale unajichagulia saa unayotaka ya box la njano au jeupe. Lakini mimi ushauri wangu bora chukua ile jeupe. 1 2 3 twende. Baba ukifungua hapo hapo. Watu kula kule hakuna picha nzuri. Hii kufuli sio kubwa, ni madogo. Ah. Asa wewe, si hatuna akili kiasi gani wakati tunajua funguo iko moja. Hivi huyu, hebu muelekeze huyu.
Sasa hii sipo moja hapo naye unabeba namna gani vipi?
Ningemwambia tu achukue kubwa aende nayo.
Yeye wenyewe kwenye kujiongeza tu hapo.
Huyu msomi kweli?
Hamna, ana wenge la iPhone si smartwatch namna gani vipi huyu jamaa?
Amefika chuo kikuu.
Mimi sinashangaa babu. Wewe unawahi funguo yenyewe moja hapo babu, sio unawahi kitu gani? Hapo tunaona mdada kaenda stroke kapatia mazingira yake hapo. Amini kwamba si ule pale. Yule kule pale.
Ostazat. Ostazat amefungua. Ah, jamani siamini oh. Hongera. Mpigeni makofi jamani. Sawa. Yaani huyu ndugu yangu huyu. Weka hapa dada. Weka hapa. Njoo, njoo. Ostazat njoo. Njoo Ostazat. Eh bana sasa hapa kuna kosa ambalo lilikuwa limetokea. Kuna msomi mmoja wa chuo kikuu. Tulimwambia ukifungua kufuli moja pale unachukua smartwatch. Yeye akabeba kufuli hii funguo kubwa ya kufuli moja. Sasa hiyo singesema tu kwamba chukua wai tu kufika pale. Sasa simwambie wewe chukua tu kawai pale. Sema ni makosa ya kibinadamu inatokea. Alikuwa amevurugwa na iPhone.
Na iPhone baba, iPhone mziki mjomba.
Ilikuwa imemchanganya.
Kapagawa hapo kuiona iPhone kachukua funguo ni mmoja ule ule kaenda kufungua pale.
Ah, okay sawa. Lakini sasa huyu dada yeye alifuata maelekezo na maelekezo amekubali. Kafungua kifuli chake kidogo, anaenda kuchagua smartwatch. Sema nachoomba hii smartwatch, sawa. Kwanza kabisa imetoka iPhone Store Mwenge. Hao jamaa wamejipinda, wamekuja kuwafurahisha nyinyi. Usije ukaenda kuonga hii sawa. Sawa.
Sawa.
Usitikie tu hapo, tumeelewana?
Ndio.
Okay, sawa. Naomba wachague. Njoo, njoo, njoo. Unataka ipi hapa? Unataka ipi hapa? Ipi hapa unachagua? Unachagua ipi hapa?
Hiyo ndio umeitaka? Yeah, hii chini. Sawa. Haya. Twende nayo pale. Njoo hapa. Shika huu mfuko. Ngoja tuone hapa ndani patakuwa na nini hapa ndani. Eh bana. Hii saa kama unavyoiona, umeona, iweke kwenye mfuko wako hapa. Dumbukiza hapo kwenye mfuko. Ngoja ngoja ngoja. Ifungue waonyeshe. Waonyeshe mashoga zako. Watambie mashoga zako.
Yeah, from iPhone Store.
Ehe, kutoka?
iPhone Store, Mwenge Rufungila. Yeah, my smartphone is here.
Haya, funika. Funika sasa. Waonyeshe na hawa huko. Ina mikanda mingapi? Ina mkanda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sasa ngoja nikupangie. Hii mitatu akivaa boyfriend wako anatumia yeye, hii utakuwa unavaa wewe. Sawa. Haya, rudisha tukuwekea kwenye mfuko. Sema ikae humu ingie. Haya, kamata. Eh bana eh. Tusikilizane kidogo. Eh bana, bidada huyu kajishindia hii hapa smartwatch yake kutokea kwa iPhone Store Mwenge, Rufungira, Dar es Salaam. Mpya kabisa, ina mikanda 7, ina cover, ina chaji, kila kitu kipo hapa. Kwa hiyo kwa accessories za aina zote au vipi, mambo ya ma earpods na nini na nini, wewe fika tu pale dukani au andika Instagram iPhone Store Mwenge, kila kitu kinakuwa safi na salama, unakuwa unapata na haujapotea au vipi bana eh? Dada, hongera sana. Hongera sana, wasalimie sana huko hostel au vipi bana? Hizo pamoja sana. Zoezi ambalo lilikuja hapa, yani lile kombe lenyewe lile, mtunda huu hapa huu, mtunda huu umebaki. Lakini huu mtunda hautarudi dukani wala hautaenda mfukoni kwangu jamani, msiwe na wasiwasi. Kitakachofanyika ni kuhakikisha kwamba wiki ijayo tunarudi tena hapa mpaka mtu aondoke na hii simu mpya kabisa kutoka kwa iPhone Store. So kutokea hapa Chuo Kikuu Dar es Salaam, mimi nilikuwa sina lingine tena. And my name is Duja. Hapa ni Pata Potea kupitia Wasafi TV, ambapo tunakutana hapa kila siku za Alhamis 3 kamili za usiku mpaka pale ambapo tunakuwa tunamaliza. Au vipi bana? Nyuma ya kamera anaitwa Baba Nahi Amigo Migo Wo. Kamera ile pale anaitwa Chuma kama Chuma Chuma TZ pamoja na Tami Hamisa. Au vipi? Kwenye sound ujamaa anafahamika kama Jako. Producer mchongo mzima ni Said Diesel na dereva ni Rama Fumbwe. Alafu kuna mtu ambaye alituleta hapa, si mwingine, huyu ni Ima Storybook. My name is Duja kutokea Chuo Kikuu Dar es Salaam. Sina lingine tena la kuzungumza. Pata Potea, Wasafi TV, Africa is watching. Everybody know that. Oh yeah.
Pata potea. Pata potea.